Kwa jina naitwa Nurdin Abbas Noboka, shabiki wa Yanga dam dam. Usajili wa timu yangu ni mzuri sana. Hivi kwa kweli mimi namshauri Engineer Hersi amsajili hadi Mangungu. Maana naona wanasimba wanachanganyikiwa. Wanachanganyikiwa. Tunataka mfumo unaokuja wa sasa tupite na kombe la klabu bingwa. Ndio tunalihitaji sisi. Huku kwenye mifumo midogo midogo tayari tumemaliza. Tunahitaji mfumo wa kupata klabu bingwa, kombe tulilete hapa. Ndio lengo letu sisi. Umeona? Tunashauri na tutachanga na tunachanga freshi. Wanasimba wanaumia. Wanaumizwa na kiongozi wao. Haiwezekani mtu mmoja akusanye, yeye ndio awe mhasibu, yeye mwenyewe ndio awe mmiliki wa timu, yeye mwenyewe ndio awe mtangaza matangazo, yeye mwenyewe. Hawawezi kuendelea. Hakuna Muhindi anaweza kupambana na Mwarabu. Siku zote Muhindi ni mfanyakazi wa Mwarabu. Na maana kwa sababu Muhindi ni mtu anayeficha vicheri. Ni Muhindi ni mtu ambaye anaficha vicheri, hawezi kutoa pesa zake bila nyie kutoa pesa zenu ndio mfanye jambo lenu. Yeye anaonekana tu pale kwa picha, lakini hatoi chochote. Umeona? Ni mtu ambaye anatafuta sababu nyingi sana ambazo hazina msingi. Ukifanya tafiti ya mambo haya kama hivi tumevyosikia na kuona katika mitandao kwamba mtu anaeleza kwamba ametumia bilioni 87. Bilioni 87 ni hela nyingi sana. Sawa, lakini mbona haelezei amepata faida kiasi gani kutoka kwenye timu yao hiyo? Timu ya kina Makolo. Kina Makolo timu yao ndio hivyo iko inaisha kwa sababu yeye hatoi pesa ya kusajili tena, eti mpaka anawadai tena humu katika pesa hizo zilizotoa yeye, eti anawadai. Anasema mimi ninawadai bilioni 6.7, bilioni 8.7 nawadai. Ili nisajili ni mpaka tuandike mkataba kwamba mimi nawadai ili nijumlishe. Sasa mambo gani ya timu? Yaani wewe ndio mhasibu, alafu wewe mwenyewe ndio mmiliki wa timu, wewe mwenyewe ndio unachukua hela za mabango, alafu unawaambia tena wananchi. Yaani unatoa huku unahamishia upande wa huku. Maisha gani ya hivyo? Timu ya Simba imeanguka. Mpaka hapa sasa timu ya Simba imeanguka. Wana Simba na washauri, ili kama ni kufa saizi basi mwanze tu kufa mapema, maana tukiingia uwanjani sasa hivi ni 30 kwa 40. Mnagawana hadi na familia zenu. Wana Simba na wapa taarifa. Tukiingia uwanjani kwa sasa hivi ni 30 kwa 40. Mnagawana na familia zenu, kila mtu anachukua bao moja moja. Mmeelewa? Ndio hivyo, mimi nawashauri mkatae Mo asiendelee kuwa bosi wenu. Tafuteni tajiri mwingine. Timu yenu laiti kama mkipata tajiri mwingine ambaye ni mzuri, naamini timu yenu itakuwa nzuri. Kwa taarifa zilizopo kuna Mchina alikuwa anahitaji timu yenu. Basi mfanye jitihada basi mumpate hata huyo Mchina ili awasaidie hata watu wa huko nje wengine ambao ni thamani. Uwezo ukachukua mchezaji wa 2500, 3000 ukategemea akupe ubingwa. Haiwezekani. Chukua mchezaji ambaye mwenye uwezo, ambaye toa hela, weka wachezaji wenye uwezo. Japo walichukua wachezaji wenye uwezo wawili watatu, lakini wengine walichukua ni hao wa shilingi 1200, 1500, ndio hao wanawapa matatizo. Na hivyo wana mawazo, wafukuze tena watu wote. Wamepata hasara. Ndio nakwambia msimu unaofuata tutawamaliza. Yaani tumewacha usajili mwezi wa 9 mwisho wa kimataifa. Sasa wakipuuzia mpaka sasa na siku zinaenda, basi kuna ngao ya jamii watupe tu hizo pointi, tuchukue na ngao yetu tuondoke. Maana tunakuja kwa hasira. Asanteni sana.